Karibu sana mjuzi, tuendelee kupata lishe ya ubongo, tuendelee kujifunza, tuendelee kuongeza maarifa kwenye nyanja mbalimbali. Tumezungumza mengi, lakini leo ninataka kukuelezea kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo huyafahamu kuhusiana na gari yako. Tutaangalia gari in general, tutaangalia aina ya gari, tutaangalia gari in general na baadhi ya mambo ambayo pengine huyafahamu mjuzi kutoka kwenye gari yako. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Elimu hii imeandaliwa na Taji Nzogela, na nikukumbushe tu tufuatilie kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la UjuziKazi. Uweze kusoma makala nyingi zaidi, uendelee kupanua ubongo wako, uendelee kuongeza lishe ya ubongo wako kutoka kwetu UjuziKazi. Lakini pia cha msingi, hakikisha unatufuatilia kwenye kurasa yetu ya YouTube, tunafahamika kama UjuziKazi. Subscribe hapo na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ambapo tutakuwekea video mpya kutoka kwenye kurasa yetu ya mtandao wa YouTube, ili uendelee kujifunza mdau, uendelee kuwa karibu na sisi na uendelee kupata maarifa kutoka kwetu. Kama ambavyo nimekuambia, leo tutakwenda kuangazia kuhusiana na mambo usiyoyajua kwenye mfumo wa gari yako, na hicho ndicho ambacho tutakwenda kuangazia kwa siku ya leo kwa undani zaidi, tuweze kufahamu mengi ambayo hatuyafahamu. Kitu cha kwanza ambacho inawezekana ukifahamu mjuzi kutoka kwenye gari yako ni kwamba gari lina black box ambayo inajulikana kama Event Data Record ama EDR. Kama ilivyo kwenye ndege, kazi yake kubwa ni kurekodi taarifa muhimu kama vile mwendokasi wa gari, hali ya breki ilivyokuwa, utendaji wa kazi wa airbag, hali ya uendeshaji ilivyokuwa, ufungaji wa mikanda na taarifa nyinginezo muhimu ambazo zinasaidia endapo ajali itatokea. Lakini nilikwambie sio kila gari ina hichi kitu cha black box, hasa kwenye haya magari ambayo yanatolewa hivi siku za hivi karibuni, ambayo ni current, unaweza ukakutana na hii black box. Fanya uchunguzi uweze kufahamu pia kama gari yako ina black box. Kitu kingine ni kwamba mfumo wa air condition unaathiri utumiaji wa mafuta ya gari kwa kuifanya engine ya gari kutumia nguvu kubwa kufanya kazi, hali inayopelekea itumie mafuta mengi zaidi. Ili kuifanya gari yako isitumie mafuta mengi, unachotakiwa ni kuzima AC pale ambapo huhitaji kutumia AC ama haina umuhimu kwa wakati fulani. Kuna watu wengine muda wote AC inafanya kazi kwenye gari. Tumia tu pindi ambapo unahisi unahitaji kuwasha AC ili kupunguza matumizi ya mafuta kwenye gari yako. Ukitaka kuthibitisha hili, iwashe gari wakati iko silence, washa AC, utaona kuna utofauti wa muungurumo wa gari. Gari itabadilisha muungurumo, hiyo ikiwa inamaanisha kwamba AC inaongeza mzigo kwenye engine na hivyo kusababisha engine kutumia mafuta ya ziada ili kuiwezesha kufanya kazi vizuri zaidi. Kitu kingine ambacho ukifahamu kutoka kwenye gari yako, tairi zilizoishiwa upepo zinaathiri utumiaji wa mafuta kwa kuifanya engine ya gari itumie nguvu kubwa kufanya kazi kutokana na mgandamizo mdogo unaotoka kwenye tairi. Hakikisha tairi zako zimejaa upepo unaoendana na umbali wa safari unayokwenda ili kuisaidia engine kutumia nguvu kidogo kufanya kazi na hatimaye kutumia mafuta kidogo. Lakini pia nikuongezee kitu, nimewahi kuzungumza na dereva akaniambia pia wakati unaendesha gari, hasa ukiwa unaenda kwenye safari za mbali na madirisha yakiwa wazi, pia hii inaweza kuathiri ulaji wa mafuta kwenye gari yako, kwa sababu gari inakuwa inakinzana na upepo. Unapoingia ndani upepo unakuwa unakinzana na ile gari, kwa hiyo inasababisha gari kutumia nguvu zaidi, kana kwamba ipo kwenye mlima wakati unaendesha, kwa sababu upepo unaingia ndani na unakuwa kama una push gari kwa nyuma, kwa hiyo inalazimisha engine itumie nguvu zaidi ili kuweza kuongeza mwendo wa gari. Lakini pia hiyo nimekuongezea, ni muhimu pia kuhakikisha unafunga vioo, lakini pia upepo wa tairi zako za gari unakuwa vizuri. Kitu kingine, betri la gari linahitaji uangalizi wa mara kwa mara. Watu wengi hudhani betri la gari linadumu milele, ila kiukweli ni kwamba betri la gari linahitaji uangalizi wa mara kwa mara ili liendelee kufanya kazi katika ubora ule ule. Unatakiwa ujue kiwango cha maji kilichopo kwenye betri, lakini pia unatakiwa uwe unakagua na kusafisha mara kwa mara terminal ili kuzuia kupata kutu kwa terminal na kuja kuleta shida baadaye. Kitu kingine, unatakiwa ubadilishe transmission fluid ya gari mara kwa mara, kama vile tu unavyobadilisha oil ya engine ili kuifanya transmission itembee na kukimbia vizuri. Watengenezaji wengi wa magari wanashauri transmission fluid ibadilishwe kila baada ya maili 30,000 hadi maili 60,000. Kitu kingine ambacho ufahamu mjuzi kuhusiana na gari yako ni kwamba breki za gari zinahitajika matengenezo ya mara kwa mara. Brake pads na rotors huchakaa kwa muda na huhitaji kubadilishwa kwa muda. Kuacha kufanya matengenezo ya brake pale ambapo inahitajika kunaweza kuongeza gharama kubwa ya utengenezaji na hata kukusababishia ajali. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo. Lakini pia mfumo wa suspension katika gari husaidia sana kuhimili matuta, yani absorb bumps, kwa kufanya matairi ya gari kuendelea kushikamana vizuri na barabara. Kutofanya matengenezo mfumo wa suspension husababisha uendeshaji mbaya wa hali ya kushindwa kulimudu gari vizuri wakati unaendesha. Kitu kingine, mfumo wa exhaust huathiri utendaji kazi wa gari. Mfumo wa exhaust katika gari kwa ajili ya kuondoa gesi hatari kutoka kwenye engine ili kusaidia ifanye kazi kwa ufasaha zaidi. Mfumo wa exhaust ukiharibika au kuziba hupunguza utendaji kazi wa gari na hata inaweza kupelekea kuharibu injini ya gari yako. Kitu kingine, mfumo wa mafuta katika gari unatakiwa kuwa safi muda wote. Unaweza kuzibwa na uchafu na kupelekea utendaji mbovu wa gari na ulaji mbaya wa mafuta. Unatakiwa kusafisha mfumo wa mafuta mara kwa mara ili kuboresha utendaji mzuri wa gari na kupunguza matumizi ya mafuta. Lakini kingine, unatakiwa kubadilisha timing belt ya gari ili kuendelea kuzifanya valve za kwenye engine pamoja na piston kufanya kazi kwa wakati. Kama turning belt ikikatika, inaweza kusababisha uharibifu mkubwa katika engine. Watengenezaji wengi wa magari wanashauri ubadilishe timing belt kwa kila maili 60,000 hadi maili 100,000 za gari, namna ambavyo inatembea. Uangazie kila baada ya maili 60,000 hadi maili 100,000. Hapo katikati unaweza ukafanya mabadiliko ya timing belt. Hayo ni machache ambayo yafahamu kuhusiana na gari yako. Kagua, fanya upembuzi yakinifu, fanya utafiti, utaweza kujifunza mengi zaidi kuhusiana na gari yako. Mimi naitwa Laurent Fanuel, tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la UjuzikaZi. Lakini mwisho hakikisha una subscribe channel yetu hii ya YouTube ili uendelee kupata lishe ya ubongo mjuzi. Mimi niseme asante na nikutakie wakati mwema. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.